Ambayo yote tumeambiwa, Mungu wa mbinguni atusaidie. Tuweze kusoma neno, ni vizuri kujiombea pia, na kwa sababu Mungu wa mbinguni ni mwema, kile chote ambao tutaombea katika mlima huu, yeye ambaye ana masikio, sio kusikia tu anasikiaga. Kile ambayo ninajuaga moyoni mwangu ni ya kwamba mwanadamu unaweza mwambia shida zako asikie na akose kutenda kitu. Huyu Mungu, hebu nishike vizuri katika mlima wa maombi. Kitu ambayo nimejifunza na Mungu ni hii. Mwanadamu unaweza mwambia ile shida zote unapitia na asikie na akose kutenda, na hata akiwa na uwezo ashindwe kutenda, na hata wewe pengine hana uwezo, lakini Mungu wakati wote ambao tutamwambia yale mambo yote tunapitia, yeye anachukuaga hatua ambayo ni ya kutenda. Mungu wa mbinguni abariki mtumishi wa Mungu na watu wote ambao wameachilia siku ya leo katika kuja katika mlima wa maombi. Unaweza simama na miguu yetu kwa sababu ya masaa yetu ni mazuri. Unaweza inamisha tu uso wako dakika mbili, mwambie Bwana wa baraka, nimepokea neno lako, nataka revival ya kwamba maombi haya ambayo nangojea kile utazaa. Tumeambiwa kwamba neno la Mungu ya kwamba yule nyoka alikuwa anangojea kile kitazaliwa, ya kwamba hiyo gari ukipata, ya kwamba shetani aachilie maajali, yule mume utapata aachiliwe vifo za premature death. Si unaweza katana nayo ya kwamba huyo nyoka anangojea kile kitazaliwa, yangu hataona. Baba, kwa uweza wa jina lako Bwana, wewe ni mkuu na wewe ni Mungu. Tumelipokea neno lako Bwana ya kwamba there is a path of we are believing our Father as you God our Father, katika hali ya maombi haya Bwana, I declare, oh my God, I declare in the name of Jesus ya kwamba kile ambacho nitazaa hakuna roho ya nyoka na joka ambayo itapata kuiona Bwana. Nitasimama Jehova, nitakaa kama mawamu, sitalala usingizi wa kiroho katika usiku, katika jina la Yesu. Bwana ni wa ajabu na wewe ni Mungu ambao umetukuka na kuinuliwa juu sana. Kwa uweza wa jina lako Jehova, nimelipokea neno lako Bwana, nisaidie sana Baba Jehova, nikufurahishe Bwana na kile ambacho kitazaliwa Baba wetu, wale wataokoka hawata backslide. Ile gari na mashamba, ile baraka, ile kuinuliwa, ile kufunguliwa, hata vipawa na karama haitanyamazishwa. Ile uponyaji ambao Bwana utaachilia katika power of revival. Baba Mungu wa mbinguni, saidie katika uweza wako Bwana. Baba wetu wa mbinguni, katika uweza wako na nguvu zako Bwana, na hata mamlaka yako uliye na uweza na nguvu na mamlaka. Angalia upendo wa watu wako Baba, siku ya tatu tumefurahi Abba Father Jehova, umezidi kuwafungua watu wako, wametoka mbali na karibu. Jehova uinuliwe sana Bwana, na Mungu wa mbingu na nchi ni ombi langu, ikiwa siku ya kuombea kanisa Bwana, tumeombea kanisa zote zitasimama, wanaokuabudu katika kweli na roho, wale ambao Bwana wanaenda sinagogi kuabudu miungu ya ugeni, Baba hao watasambaratika katika jina la Yesu. Kiugo gĩaku kiugaga wega, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, awa Ithe witũ ũrĩtwo nĩ tha, ũgaka kanitha waku utalijenga juu ya mwamba, na hakuna milango ya kuzimu itakayotikisa kanisa. Pamoja na upendo Jehova, umeombea mwili wa Kristo ya kwamba itajengeka Bwana na itabomolewa. Nimekataa roho ya unafiki, nimekataa dhambi, roho ya uongo, roho ya usherati, roho yote ya premature death tumekataa Bwana, roho ya utasa, roho ya mapooza tumekataa Jehova. Kanisa letu la Rehobothu la Berea hapa Shilo Bwana, tuna imani ya kwamba Jehova mazao mazuri yataenda kuonekana katika jina la Yesu. Tutakufurahisha kwa matendo yaliyo mema. Na Bwana wa baraka na uweza Bwana, awamuthingu na mũiguatha wanaoamini farasi na jeshi la vita, nĩ kũrĩ mehokaga mbarathi cia ita na matharaita, ona kana ithe witũ mbarathi na jeshi ya ita, acio mainamaga na magakurumana, no arĩa makwĩhokaga nĩ ũmahandaga. Ũka ũtũhande wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaigua kiugo gĩaku Ngai, tũteithie kwĩhanda katika uweza wako Bwana, kama waaminio wako Bwana, tusaidie Jehova katika jina la Yesu. Mbarathi yaragĩrio nĩ tondũ wa gũthiĩ ita-inĩ, no ũhotani umaga kũrĩ Jehova. Mbarathi yaragĩrĩrio Nĩ tondũ wa gũthiĩ ita-inĩ, no ũhotani umaga kũrĩ we Ngai. Tumepokea ushindi kama kanisa lako Bwana. Asubuhi ya leo tumepokea ushindi, tutamiliki kile ambacho ni chetu na shetani hatachukua katika jina la Yesu. Na Bwana wa baraka na uweza, nchi na taifa letu Bwana tumeliombea, Tanzania, Uganda, South Sudan, katika taifa la Kenya tumeliombea Jehova, ya kwamba Bwana utatuhurumia. Achilia tukitoka hapa Bwana, kuna sehemu hatuna mvua, kama kuna dhambi utusamehe, tubariki na mvua Bwana. Wakati wote tumekuja hii maombi tunakujaga na mvua Bwana, hata sasa unaweza kutenda makuu na mema, iachilie mvua Bwana. Mimi pamoja na wapendwa hawa tumetubu dhambi za nchi ya Kenya, rais wa Kenya, viongozi wote Bwana uzidi kutusamehe katika jina la Yesu. Na Bwana wa baraka na uweza, mwezi wa 11 na Disemba tumekataa ajali, tumekataa premature death, vifo za ajali, ile madhabahu ya devil worshiper ambao huwa inadai damu katika mabarabara, tumekataa hiyo roho ya umwagaji wa damu katika jina la Yesu. Watakwenda safari za mada karibu, hakuna atakayeangamia katika maajali. Inua biashara za nchi ya Kenya Bwana. Jehova my Father, bariki kazi ya mikono ya watu wako sasa na milele Bwana. Uinuliwe na uabudiwe Bwana. Taifa letu twaliombea amani na upendo unatoka kwako Bwana. Na Bwana wa baraka na uweza, onekana Jehova. Tumepokea neno lako ambao ni mkate wa uzima. Tunaomba maombi haya yazae mambo mema na fungulisha baraka za watu hawa Jehova, amani na upendo, nguvu zako Jehova, wokovu wa kweli isiyo fugufugu katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu, naomba ya kwamba Bwana, kile wapendwa wao wanahitaji, wengine wanahitaji ndoa Jehova, naomba ufungue, wengine ni watoto, fungua Jehova, wengine ni uponyaji Bwana, hata katika familia na ndoa iachilie Jehova, wengine wanahitaji visa na passport zao Baba, ninajua ya kwamba wewe unaweza, iachilie Jehova katika jina lako Bwana. Hatutarusha ngumi zetu katika hewa Jehova, bali najua ya kwamba tutakuwa na target ambao wako nje ya nchi Bwana, tumewaombea, tuko katika mlima wa pamoja na wao wakiwa nje ya nchi Bwana. Jehova, wakumbuke hata wao na hata wazazi ambao umetupea katika jina la Yesu. Watoto wako wanapofumukana Bwana, asubuhi ya leo, enda na kila mmoja napoenda kazi Bwana, walinde Jehova. Wale tunaenda huduma mbalimbali, kuna ushirika wa Wednesday, unaombea ushirika huo Bwana, wakimuga utaonekana katika jina la Yesu. Hata ushirika wetu wa kesho Bwana iko mikononi mwako, enda na watu wako walinde, ondoa kila mikosi na mabaya katika jina la Yesu, na utufungulie njia nyingi, na ukitenda Jehova uinuliwe na uabudiwe katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tutaomba na kuamini. Baraka za Ibrahimu na Isaka zikawe juu yenu, jua la wema likaweze kuwazukia. Baba, bariki chakula chenu na maji yenu. Mkono wa Bwana ulio hodari ukawe juu ya kila mmoja. Atakayepewa neema ya kwenda na ndege Bwana walinde, na hata magari Bwana walinde, na hata motorbike Bwana awalinde. Watakaokuwa naenda miguu Bwana awalinde, milango mingi wafungukie, na amani ya Bwana ambayo imepita fahamu zote iwe juu ya kila mmoja katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na sasa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana.